Karibu sana KingoFarm. Leo kwenye hii video tutajifunza tiba bora ya asili ambayo unaweza kuitumia kama kuku wako wanaumwa lakini hujui wanaumwa kitu gani. Wafugaji wengi sana hupata shida sana pale ambapo kuku wao wanakuwa wanaonyesha dalili za ugonjwa kama vile kuzubaa, kutokula, kuhara au kulala sana, lakini hawezi kuelewa ni ugonjwa gani hasa. Sasa inaweza labda ikawa ni typhoid, coccidiosis, mafua, hata minyoo. Yawezekana unashindwa kutambua ugonjwa wa kuku wako wanavyoumwa kutokana labda na uzoefu wako kuhusiana na kuku ni mdogo, au labda zile dalili zimejificha zaidi, yani dalili za msingi zimejificha zaidi. Sasa badala ya kubahatisha dawa, unaweza ukaona unawapa kuku wako dawa ya typhoid, kumbe sio typhoid, ni coccidiosis. Kwenye hii video mimi nitakwenda kukuonyesha dawa ambayo ukitumia hata kama ni ugonjwa wowote kati ya hayo magonjwa ambayo nimeyataja hapo au magonjwa ambayo yanawashambulia kuku, hii dawa itakwenda kutibu moja kwa moja huo ugonjwa. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba huu ni mchanganyo ambao unaweza ukautumia hata kama hujui kuku wako wanaumwa ugonjwa gani na wakapona vizuri kabisa. Kabla sijakutajia huu mchanganyo ambao tunautumia hapa na kukumbusha, tunalo kundi la WhatsApp kwa ajili ya mafunzo. Sambamba na hilo pia tunavyo hivi vitabu ambavyo vitakuelekeza vizuri kabisa namna ya kuwafuga kuku wako. Hii ni miongozo ambayo imeandaliwa kitaalam kabisa kwa ajili ya kukupa maelekezo wewe ya kufuga kuku. Kwa mfano ufugaji wa broiler, hiki ni kitabu ambacho kinaweza kwa kienyeji. Hiki kinakuelekeza kina kila kitu ambacho kinahusiana na kuku wa kienyeji, kama vile vyakula ambavyo inatakiwa uwape kuku wa kienyeji kwa kuchanganya wewe mwenyewe, kanuni zake zipo humo, lakini pia jinsi ya kuwalea vifaranga wakiwa wadogo. Hata kama kuku wako ametotoa vifaranga wanne au watatu, utawalea kwa kupitia hichi kitabu. Kila kitabu kimoja hapo kinauzwa shilingi 10,000. Na hivi vitabu vipo katika mfumo wa soft copy. Kwa hiyo mahali popote pale ulipo, ukiwa na simu ya WhatsApp au na email, unaweza ukavipata hivi vitabu. Wasiliana na namba ambayo unaiona hapo ili uweze kupata hivi vitabu. Sasa ukichukua hii tangawizi moja, ukaja ukachukua viganja kama hivi hapo viwili vya mwarobaini, kuna kijiko kimoja cha majivu, lakini pia unaweza ukatumia hii molasses. Kama huna molasses basi utatumia asali. Utaweka kijiko kimoja, utaweka kitunguu saumu kimoja, lakini pia usahau kuweka pilipili 5. Sasa huu mchanganyo huu ukiublend, ukauchanganya wote kwa pamoja, uache ukae kwa muda kama wa masaa 4 kwenda masaa 5, kisha wapatie kuku wako ambao umeona hawapo sawa. Na kama kuku hawali, basi inatakiwa uwanyweshe, na usiwanyweshe kiasi kingi sana kwa kuwalazimisha. Kwa mfano kama una bomba la sindano, basi weka maji mpaka milzi. Kwa kuku wakubwa weka milzi 5, lakini kwa kuku wadogo wale ambao wapo chini ya miezi miwili unaweza ukawawekea milzi 3, kisha ukapanua mdomo ukawanywesha kwa kutumia bomba la sindano. Huu mchanganyo kama utawapatia kuku wako, basi itawasaidia sana kuweza kutibu ugonjwa ambao huenda wanaumwa, wewe binafsi unakuwa huujui. Na utawapa kuku wako siku 3 mfululizo, utawapa siku 3 mpaka siku 4 mfululizo. Ninapozungumzia mfululizo, sasa hapa tuelewane vizuri, namaanisha kwamba maji yoyote ambayo utakuwa unawapa kuku wako, hakikisha kwamba kuna huu mchanganyo. Na wapo wafugaji ambao huwa wanatengeneza huu mchanganyo wanaweka hadi siku 3, hapo utakuwa umeharibika. Huu mchanganyo unakaa sana sana masaa 24. Hata kama maji yamebaki, basi utaweza kumwaga yale maji ambayo yamebaki, kisha utachanganya mchanganyo mwingine utauweka. Kipindi hiki inatakiwa uzingatie sana vitu ambavyo ninakwambia hapa. Mfano, kama banda lako ni chafu, limechafuka chini, basi lisafishe, toa yale matandazo. Kama ulitumia matandazo, toa matandazo yote, weka matandazo mengine. Lakini pia kama banda lako halipitishi hewa vizuri, yani madirisha yake ni madogo, basi hakikisha unayatanua vizuri, madirisha yanakuwa yanapitisha hewa vizuri. Lakini pia usafi wa vyombo ni muhimu sana kuzingatia usafi wa vyombo katika hiki kipindi. Kama vile kuosha vyombo kwa kutumia maji safi, maji yanayotiririka, lakini pia kuwawekea maji ambayo ni safi. Uzoefu wangu wa kawaida tu nimegundua kwamba wafugaji wengi sana huwaga wanakimbilia kuwatibu kuku wao bila ya kuzuia kile kitu ambacho kimesababisha wale kuku waumwe. Kwa mfano, kuku labda wanapata mafua kwa sababu ya mlundikano, wamerundikana kwenye banda dogo, ni kuku wengi, halafu pia mzunguko wa hewa kwenye ile banda ni hafifu. Unakuta mtu anahangaika na dawa. Mfugaji anahangaika kununua dawa za dukani, hazifanyi kazi, anahangaika na tiba za asili, hazifanyi kazi, analalamika labda dawa ambazo anatumia sio sahihi, wakati amesahau kufanya marekebisho ya kile chanzo ambacho kinapelekea ule ugonjwa. Bado kuku wake wamesongamana, bado kuku wake banda lake halipitishi hewa vizuri. Kwa hiyo hiyo ni ngumu sana kuweza kumtibu kuku katika mazingira kama hayo hapo. Au vyombo anaviosha baada ya siku 3, ukichukua mle ndani ukiangalia vile vyombo vya maji kwa ndani unakuta kwamba vinakuwa vina tunasema vinakuwa na kama hali fulani hivi ya kuchacha. Kwa hiyo hicho kitu hicho kinaweza kapelekea kuku wako wasipone kwa wakati na wasipone vizuri. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba hakikisha mazingira yapo vizuri, wewe wapatie huu mchanganyo, kuku wako watapona. Lakini pia ninayo tahadhari nyingine. Huu mchanganyo usitumie kwa vifaranga ambao wana umri wa chini ya wiki 2, usiwapatie. Kwa hiyo kama kuku wako wana umri chini ya wiki 2 na haujui wanaumwa nini, nadhani unaweza kukutana na wataalamu zaidi ili waweze kubaini vizuri kabisa tatizo la hao kuku ni nini. Pia sisi KingoFarm, kama utajiunga na kundi letu la mafunzo, kazi yako itakuwa tu ni kupiga picha na kutuelezea mazingira yapoje, tutakwambia tiba sahihi ambayo inatakiwa utumie. Lakini kitu kingine ni wakumbushe kwamba faida ya hii tiba ni kwamba inasaidia kupambana na bakteria, fangasi, minyoo na husaidia kuongeza kinga ya mwili kwa kuku. Kwa hiyo unaweza ukaona inawapa hata nguvu kuku ambao wanashindwa kula, labda wanashindwa kutembea wao wenyewe vizuri, itawapa nguvu kupitia vitu ambavyo tumevichanganyia kwenye hii tiba. Na mwisho tu nikwambie kwamba usingoje mpaka kuku wawe mautiuti, itumie hii tiba mapema kabisa.